Wananchi wa Bwawani wamelalamikia kukithiri kwa uporaji wa kutumia pikipiki maarufu kama vishandu, ambao wamekuwa wakipora simu na kufanya vitendo vya uhalifu katika barabara ya Bwawani sokoni. Wakizungumza na EATV, wananchi hao wamesema kuwa wamekuwa wakiporwa mali zao na kutishiwa usalama, huku viongozi wa mtaa huo wakisema kuwa wameweka mpango wa ulinzi shirikishi ili kukabiliana na changamoto hiyo.
Hapa kwa kero za usalama bwana, kwa kweli kwa sasa hivi ni kweli ni kero, kwa sababu zingine zinachangiwa, yani hizo kero zingine zinachangiwa pamoja na yani ule kuboreshwa kwa miundombinu. Kwa mfano kama barabara mpya tulivyopata sasa hivi, vijana wamefanya fursa wa bodaboda ndio wanatumia njia za kuporea watu. Sasa wanapora kwa sababu kwa njia ni nzuri, anakimbia, huwezi kumpata yani. Kwa hiyo labda tungeiomba serikali kama inaweza kwenye changamoto kama hiyo ya mabodaboda kupora, tuongezee labda tuwekee matuta baadhi ya sehemu hiyo usalama, kwa sababu hata magari pia yana changamoto, yanakwenda mbio sana.
Mimi ombi langu ni wahimize vijana wajitokeze kwa ajili ya kupata askari jamii, maana changamoto imekuja kwenye askari jamii, yani ikimaanisha sungusungu, watu ambao wanatakiwa wajitolee ili kuweza kufanikisha zoezi hili. Zoezi hili limesharatibiwa muda mrefu, lakini upatikanaji wa vijana ambao wako tayari kwa ajili ya ulinzi imekuwa tatizo katika kata yetu hii.